So nataka kuongelea mambo ya Nairobi, Mr.
Post nini?
Speaker.
Post nini?
Mr. Speaker, tulienda election last election na mwenye alikuwa mshindi alikuwa ni Sakaja. Mr. Speaker, mwenye alishinda senator ni Sifuna. Mr. Speaker, last time watu wengi walisema ya kwamba walikuwa disappointed na decision ya Uhuru Kenyatta na Raila Amolo Odinga kwa kutupatia Igathe. Ndio maana walienda kwa Sakaja. Their choice alikuwa ni Tim Wanyonyi. Mr. Speaker, tukiwa hapa saa hii hakuna mwenye anakumbuka Tim Wanyonyi. Wako hapa wameshachukua Tim Wanyonyi, wameweka ndani ya mchanga, wanakuja hapa wanatuambia ati ni Sakaja. Mr. Speaker, Babu Owino ametoka na amesema anataka governor ya Nairobi. Kuna mwenye anakuja ya kwamba since Jalas anataka senator, sasa haifai Babu atake governor. Tulikuwa na Waluhya kwa governor na senator.
Ili sasa umeleta watu wote hii side.
Saa hii mwenye anaenda kukua governor, hata ukiangalia kwa best performing ni Babu Owino.
Unakuja huku mahali unakaanga. Ukikuwa huku hivi watu wameenda ile side.
Ukikuja kwa senator, si Sifuna anapanda.
Uko unasimama huku mahali unasimamanga.
Mimi hapo kwa senator kwa saa hii nawaambia hesabu ya kutoa Jalas pale imeingia mahali yenye haikuwa inatakikana.
Ache mchezo. Wewe ndio umeharibu hii hesabu yote. Unaona ungekaa huku, huyu angeanzia huko. Hao wengine wote tungebaki na nani na wasource hapa.
Hata saa hii wanapiga hesabu ya kwamba walitoa Jalas ili apunguze makali ya Sifuna, na wakapata ya kwamba Sifuna amemwacha kwa mataa.
Hiyo ndio inakuwa hesabu. Ukikuja huku anasema wewe ni guni.
Inafaa warudi kwa table wapandize huyo Jalas huku kwa gavana amenyane na Babu.
Ni guni wa mimi.
Juu hiyo ndio walikuwa wanatafuta. Wewe Jalas ndio yule kitoweo mwenye alitolewa, yeye ataenda pale kupunguza makali ya Linda Mwananchi. Hiyo imeenda mbali, na mimi nakuambia siasa ya Nairobi tunajua, na tunajua venye wanga inachezwa. Sasa hii tukienda kwa debe hapa Nairobi, Sakaja amefail kila mahali. Sakaja amefail kila mahali. Ukienda hapa, ukiingia hapa Soweto, utapata county government ndio barabara zao zimekaa hapa. Ziko hapa zote, kelele hapa Soweto ni county. Ukitembea hapa Embakasi East yote, niambie kazi yote ya national government yenye imekwama, utapata ni za county ndio zimekwama. Na hiyo ni Sakaja. Alafu mtu anakuja hapa anaanza kutuambia ati government imepanga ni Sakaja. Mi naambia hiyo government, endelea kukua na huyo failure, na pale mbele utapata ya kwamba Nairobi imesha decide ni Babu Owino. Na mi nawaambia siasa ya Nairobi kwa wale wenye wako kwa jamii zetu, wenye tunatoka nao kule down, mi nawaambia tu kitu moja. Siasa ya saa hii unaona venye wale wanaipiga. Siku ile walikuja wakatuambia Sakaja sio Mluya, ili wewe uende upige kura ukijua ni Sifuna peke yake unampigia Mluya, na Sakaja wanaambiwa ni kama anatoka kule kwa Wakale. Walipoingia ulisikia tu chenye wanasema kwa ofisi. Wewe saa hii tunaongea na wewe Kijaluo, unakuja hapa unaanza kuniambia Sakaja. Na hata kwa hizi miaka 5 hata ofisi yake hujawahi kanyaga. Tutatumiwa mpaka lini? Raila Amolo Odinga amefight dakika ya mwisho saa hii. Party leader anaenda senator, chairman anarudi governor. Governor mwenye tulikuwa tunataka Nairobi ati arudi Embakasi East. Wajaluo mnataka nini? Mnataka uji power? Hii yenye ni uji power. Hii saa si ya serikali. Juu inafaa tuseme ukweli. Sisi kama jamii ni cheo gani tunatafuta yenye itatusaidia? Tukiwa Nairobi tunasema hiyo governor hatutaki. Tukiwa nyumbani tunasema sasa hii Ruto ni Onyango. Na akishaingia tu hivi anarudi huko, saa hiyo sasa utasikia mambo ya kukulubagla. Hizo zitakuwa zimeisha. So mimi Nairobi, mimi nawaambia watu wetu wanalinda mwananchi. Governor ni Babu Owino na hizo zingine tutapanga mbele.
Hata wewe unaweza. Dave Kelgine nana.
Dave Mano.